Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shilole. Naona bwana kaamua pia kumchamba Snura kupitia wimbo wake wa Mama Ntilie ambao aliutoa siku ya jana na sasa hivi uko namba 7 on trending YouTube kule.
Okay.
Na verse ya kwanza tumetoka kuwaletea, ameweza kumzungumzia Uchebe.
Uchebe uchebe, bwanake.
Wenzake wanafuga, wanatafuta pesa,
Wewe unatengeneza unafuga bodi.
wanafuga body.
Wenzako wanafuga pesa, wanapambana kupata milungula.
Mwili kubwa, anashindwa watu kukuchambua, labda utakuwa bodyguard wewe.
Okay. Haieleweki yani. Ya nini yote gym wakati hela hauna. Kwa hiyo sasa hela ndo kila kitu.
Hela ndio kila kitu.
Tafuta hela.
Shilole anasema hivi, verse ya pili. Yeah.
Unajiita chura,
Unajiita chula
Okay.
hujui kuoga tope,
wakati hujui kuoga tope.
Hujui kuoga tope, unajiita chula.
So nakumbuka kale kabifu kake na Snura.
Uoga ipo ila haiishi ile. Yaani ile haiishi kwa sababu
Na wakati hao mwanangu hao walitokaga pamoja hao.
Nani Snura Majanga na Shilole.
Hey, na Shilole.
Shishi baby.
Anasema eti nani Snura anasema kwamba Shilole alianza kunichukia baada ya kutoa majanga. Ngoma ikaenda viral.
Haona majanga. Haona majanga. Okay. Wanajuana wenyewe.
pigwa boringo, unacheza yope.
Napigwa boringo.
Unajiita chula hujui kuoga tope, inapigwa bolingo unacheza yope, wapi na wapi. Ah, mambo ya vina hayo jamani, mziki mzuri. Sawa bana Shilole.
Warembo wa mjini ni wape somo,
Warembo wa mjini, wasikilizeni ushauri kutoka kwa Kungu Shilole. Anataka wape somo.
Mwijaku jana anasema nimekula bule. Sasa hivi naenda kufanya kazi ya promotion ya ngoma.
Ngoma yake mpya. Kwa maana yake Shilole anataka kuwashauri madada wa mjini jinsi ya kuishi mjini. Na Shilole akwambia alipofika Dar es Salaam asema mimi ndo nilipambana, nilipitia mambo mengi sana magumu, lakini nikaja nikasema mimi sirudi kijijini nakomaa na jiji. Ndio maana kuna ile ngoma yake inaitwa nakomaa na jiji, shishi si nini nini, nakomaa na jiji sijui vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake yeye alipambana mpaka leo hii kashatengeneza msingi wake mwenyewe, ana maisha, ana nyumba, ana nini, ana magari, maisha yanaenda kama kawaida. Uhakika kupata mamilioni kila siku. Baba Levo anakuambia alishia kuonyesha siku moja akaunti ya Shilole. Alichanganyikiwa sasa kwamba mwanamke una hela. Akifikia mpaka atoa Baba Levo kwamba nikimtoa Diamond mwenye hela ni Shilole. Wani watu wengine, wasanii wengine hawaoni kama ana pesa. Akimtoa Diamond Shilole anafuata. Kina sifa atakuwa anamsifia hadi na Rayvanny.
Anasema wadada mjini ngojeni niwape somo. Ehe.
uzuri bila pesa sawa na nyumba bila choo.
Uzuri bila pesa.
Nyumba ni choo. Ni sana nyumba bila choo. Kwa hiyo nyumba ipo, watu mnakula vizuri, lakini baada ya hapo.
Hivi nani tulisoma jana kwamba anasema amempangia nyumba kali na choo. Ah, Mbosso.
Okay.
Amempangia demu wake nyumba kali na choo ipo.
Mangi mangi. Na choo ipo. Okay.
Ehe, anasema hivi
Macho matatu yalimponza mwa fulani,
macho matatu alimponza mwa fulani.
Ilimponza mwafrani. Nani huyo?
Si Paula wengi wanasemaga
Ndo alifanyaje?
yalimponza macho matatu
Akafanyaje yani?
akawa na Rayvanny.
Ukweli huo?
Watu si ndio wanasemaga hivyo kwamba yeye ali iPhone ndio ilimfanya awe na Rayvanny.
Okay.
Au wewe unataka kusemaje?
Mimi sijui, yani wewe ndio umeongea hicho. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nakumbuka Sonia ashaye kushauri kwamba fashion zinapita.
Maana kwa kwamba unaonekana kitu kigeni kukisikia.
Yule ambaye unatumia iPhone X6 zile ukaona kwamba vile mimi nataka niendane na wakati, nenyewe pia ambayo naitaka hiyo simu itapita. Kwa hiyo usije ukajikuta unatamani vitu kwa wakati fulani, wakati unajua kile kitu kitafikia hatua kitaisha na chenyewe. Kwa hiyo basi endelea kutunza utu wako. Usije utu wako ukaja ukapotea kwa sababu ya kutaka vitu fulani, unataka simu na mimi hivi ukatumika vibaya, afu na ile siku mwisho wa siku baada ya miezi miwili iPhone anataka kutoa tena simu zingine mpya.
Si ndio hapo alikuwa anamlenga sasa Paula.
Nimekuwa ni Paula.
Wewe ushindwa nini sasa kweli?
Sasa Paula, mbona mwenyewe ana iPhone macho matatu?
Nani?
Yeye mwenyewe Sonia.
Yes, alinunua mama yake.
Na yeye ninaona mama yake Kajala. Kwa hiyo yake mtu na mama yake. Kwani hana mama? Hana baba? Kwani mzungumza mtoto wa watu? Kwa nini Paula? Tuendelee bado na Shilole.
Ehe.
kaumbwa moja kaiona taabani.
Ehe.
Wenzako tunafuga noti, wewe unafuga bodi.
Hatari sana.
Amemrudia tena Uchebe.
Anasema nimependa sana pale macho matatu alimponza mwa fulani, akahonga jicho moja, akajikuta akaiona tabani. Kwa manake yani yeye nimependa sana hapo.
Anasema
Ponza mwa fulani kambwa moja kaiona taabani.
Hatari sana. Yeye alipewa macho matatu, yeye akatoa jicho moja, akaiona tabani. Mwa fulani akawa amenyoka. Hatari mno.
Akapigwa mimba eti au magonjwa.
Alijua tabu gani alioipata, maradhi nini, sio unatamani wadada wa mjini hivyo, yani mimi yani nataka niende na wakati.
Tena jamani nakwambia, yani nimetoa macho matatu alafu nataka niogelee na koti kweli?
Kweli ni ushaona mtu anaogelea na manguo
Nimetoa macho matatu.
milioni 3 hizi, milioni 4, hizi milioni ngapi?
Nataka nitumie kinga.
Mimi kwa na daba sina wewe. Nasema au simu yangu mimi niende, hata simu hamna, kwani
Sasa tumiaje kinga wakati nimetoa nani?
hatari sana. Kwa makini. Kwa hiyo Shilole na washauri madada wa mjini, kuweni makini sana. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, kuna maradhi, kuna nini nini, usijisaulishe. Unaweza kusema ni muziki burudani, lakini pia una kitu ndani yake. Ujifunze. Ujifunze jamani.
Wenzako tunafuga noti, wewe unafuga bodi.
Amemrudia tena Uchebe.
Yeah, yeye ndo kitikio.
Uhali gani? Labda bodyguard.
Gani labda bodyguard.
Ila huyu Shilole kweli mzamu wako hajamove kwa Uchebe.
Yaani kama bado anamfikiria sana, yani anamwonekana sababu au Uchebe ndo anamsumbua labda message, DMs nini nini.
Kajamaa kasikalizamaga kwa mbombie.
Takuja siku moja niziprint niziweke kwenye mamstima yote niwe natangaza kwamba ise kuna 1 2 3 imetokea. Huyu ananisumbua sana. Kwa hiyo kuweni makini sana.
Chawa sio chawa,
Aha.
nashindwa kumgawa.
I say.
Ukuteka jikoki, mwisho wa siku jumba la pocha.
Ah.
Okay. Uchebe kama Uchebe.
Koma.
Komando shishi.
Jeshi.
Shishi pesa pesa ninakula zangu.
Jeshi.
Mambo ni hatari mno. Yuko vizuri sana. Ngoma kali, mwandishi inaonekana yuko ni Barnaba ndio utakuwa umeandika.
Barnaba. So msikia yumo naye.
Umejuaje?
Si ndo amemwandikia. Si Barnaba pia anaandikia wasanii.
Si ndio? Yani kwa nini mnaenda straight kwa Barnaba? Kwa sababu tumemsikia.
Sababu yumo.
Unakutaka nakutanaga hata studio, akamwambia ngoja na mimi niweke hivi naweka kidogo.
Alafu unajua hizi ngoma ndoga za Barnaba umeshazisahau.
Mimi sitaki kusema ni Barnaba au sio Barnaba kwa sababu sina uhakika. Kwa hiyo unaweza kuwa ni Barnaba kweli au si Barnaba.
Hizi ngoma ndoga za Barnaba.
Aliyeandika watajua wenyewe ndugu yangu. Mimi sijui, ila kwa sababu umesema Barnaba fresh.
Haya.